Welcome to my page, welcome to my YouTube channel. If you're first time to tune in this channel, please don't forget subscribe, like, share and comment. Naonyesha mapishi ya chakula cha Waarabu, na kwamba watu wengi wanakwambia siwezi kupika, sijui nipike vipi, chakula kinapikwa vipi. Hapa nakuonesha ni mapishi ya mchuzi wa kuku. Mchuzi wa kuku wao wanapenda kumix kila kitu kwa pamoja. Kwanza hapa kuna vitunguu saumu. Kuna vitunguu saumu hivi hapa ambavyo tayari vimetwangwa kama unavyoviona hapa. Alafu humu kwenye sufuria huyu anaokata ameweka kitunguu, amekata na kusa linaitwa, sijui kusa kwa Kiswahili inaitwaje, na kuna kiasi cha mbatata na tomato. Alafu kuna carrot pale na bilinganya. Anachanganya kwa pamoja vyote, anakatakata anaweka. Wakati wa kupika pale anaweka mafuta kidogo tu. Sasa hapa kinachofuata, kwa sababu kuku tunaotumia ni wale kuku ambao walaini sana, ambao wanaiva kwa dakika chache. Atawakosha vizuri, anawakatakata, anawachanganya. Heni ndige. Aonesheni kuku. Sasa huyu ndo kuku mwenyewe. Hapa hajamkatakata bado. Anakatakata huyu kuku vipande vizuri, anakosha na kila kitu, anatoa malenda malenda yale nini, anakuwa yuko vizuri, anaenda anatumbukiza kwenye ile sufuria ambayo umeona ameweka zile vile vegetable. Alafu mle kwenye vegetable anaweka spice ambazo ni kwanza kuna pilipili nyekundu hii hapa ya kutwangwa, alafu kuna chumvi, alafu kuna pilipili manga. Huo ni mchuzi wa kuku ambao una mixer. Alafu hapa kuna hii ya manjano wanaiita kurkum. Alafu kuna ile binzari ya kuchanganya ambayo imechanganywa binzari zote, sijui uzile, giligilani na nini, ni hii hapa. Vyote unatia kidogo kidogo, alafu unachukua na pilipili ya unga kama ipo unatia. Ukiweka hii pilipili na pilipili ya unga pia inakuwa nzuri. Alafu unachukua na nini, kuna uzile mtamu unaitwa, ni kama uzile wa nini, kama uzile huu wa kawaida, lakini ule unaitwa uzile mtamu. Unachanganya, unaweka moto wako mdogo, hapo unakuwa umeshatengeneza mchuzi wa kuku. Kwa wale wote ambao wanasema sifahamu mchuzi wa kuku unafanywa vipi kwa Waarabu, sijui nipike vipi, changanya kila kitu kama unavyoona huyu dada alipofanya hapa. Ametia kila kitu, ameweka kitunguu, ameweka mbatata, ameweka pilipili, ameweka bilinganya, anachukua kitunguu saumu kilichotwangwa, anawekwa mle, anachukua yule kuku anamkosha, anamweka. Thank you so much kwa kuangalia video hii. Kwa wale wote ambao wanauliza mchuzi unapikwa vipi kwa Waarabu, nashindwa kupika, labda nimefanya kazi kwa Waswahili zamani, nilikuwa sijajua kupika Washashi wanapika vipi mchuzi. Huu ndo mchuzi ambao unapikwa wa Kishashi mzuri kabisa. Zaidi zaidi ukitaka kupika na staili nyingine nitakuonyesha kwenye video inayofuata. Usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kujifunza mapishi zaidi ya haraka haraka na express, na ni mazuri zaidi. Thank you. Anatia vitunguu saumu kwenye ule kuku aliokoshwa. Kuna vitu hapa, kuna spice zote ambazo nilionyesha mwanzo. Kuna nini viungo vyote ambavyo vimechanganywa, kuna pilipili iliyotwangwa, alafu kuna pilipili manga hapa, kuna chumvi, kuna kurkum. Hapa katia kitunguu saumu, sasa anakamulia ndimu kwenye kuku ule ambaye amemkosha. Kama unamuona kuku huyu hapa ambaye amekoshwa. Imekatakatwa vizuri kabisa, imekoshwa kuku hiyo hapo. Sasa anaunga hizi spice ambazo nimekuonesha hapa. Hapa ameweka chumvi. Hapa ameweka kurkum, binzari manjano naita. Hapa ameweka pilipili manga. Hapa anaweka pilipili ile ambayo nilikwambia iliyotwangwa, pilipili nyekundu hii imetwangwa tu ina maganda. Unaona? Alafu hapa anaweka viungo ambavyo vimechanganywa. Hivi viungo vimechanganywa vina uzile, vina giligilani, vina sijui binzari zote. Hapo kashachanganya, alafu anamchanganya huyu kuku. Akisha kumchanganya kuku kwenye bakuli hapa, ameweka ndimu, ameweka vitu vyote ambavyo nilikuonyesha. Vile vegetable zetu hizi hapa kwenye moto, nataka kuziwashia moto zianze kuiva mdogo mdogo. Zikiiva kidogo atakuja kuweka kuku yule juu.
Unaona kuku alivyochanganyika viungo vyote, amechanganyika vizuri kabisa, kila kitu kipo hapa. Huku tumeshawashia moto mdogo mdogo, zile vegetables zipo kwenye moto kama hivyo hapo zinaendelea. Naweka mafuta kidogo sana, usiweke mafuta mengi. Ni mchuzi wa kuku. Basi basi basi, wageni. Weka mafuta hapo kidogo, mafuta ni yoyote unavyoyataka, yoyote yale. Kwa hiyo kisha kuiva hii kidogo, atachukua sasa, atachukua huyu kuku, anamiminia hapa, anachemka, alafu anakuja kuweka tomato paste. Hapa tayari nyanya zimeshawiva, sasa imewekwa ile kuku. Imemiminwa ile kuku ambayo kwa imeungwa vile viungo, alafu tunaweka maji kidogo sasa kwa ajili ya mchuzi, alafu kuna tomato paste, tomato ya packed. Hii yote kufanya mchuzi uwe mzito, na kwa sababu ile nyanya ya kawaida kukatakata inakuwa haikolei vizuri. Kuku mbichi huyu hajawiva, kwa sababu ile kuku ni yule wa kizungu wa laini, wanawiva mapema, yaani wanawiva haraka. Kisema hivyo Kiswahili kimefahamika zaidi. So naweka maji. Haya maji maana yana rangi rangi kwa sababu alikuwa na zile spice ile bakuli tulokorogea. Hapo sasa mchuzi ndo unaanza kuchemka sasa hapo. Na maana hii kuku wetu iwive ndani ya dakika 20 itakuwa tayari imeshawiva tayari. Hapo itakuwa tayari. Wow, mchuzi uko vizuri. Ewa. Chumvi hiyo tunaongeza haijakolea vizuri. Naona unavyochemka mchuzi hapo uko vizuri. Viungo vimekolea, kila kitu kimekolea. Hapo mwisho kabisa unamalizia unaweka giligilani ya majani, ile giligilani ya majani mabichi. Mchuzi kwa wale wote ambao wanasema kuku mimi sijui ni unapikwa vipi mchuzi,